Na waliokuwa wafanyikazi na wakulima wa kiwanda cha sukari cha Mumias sasa wanaitaka idara ya DCI kuingilia kati kuokoa mali ya kiwanda hicho kutoka kwa waporaji.
Wakizungumza mjini Mumias, wafanyikazi hao wanadai kuwa wameshuhudia mali ya kampuni hiyo zikiwemo mashine na vyuma vikuukuu zikichukuliwa kiholela bila ya kufuata sheria za kiusalama.
Aidha, wakulima hao wanataka meneja mrasimu anayeondoka na mwekezaji wa Sarrai Group kuwajibikia uharibifu na utepetevu ambao umefanyika kwenye kiwanda hicho kabla ya kung'atuka.
Bwana Matiang'i, leta polisi hapa. Yes. Leta AP hapa. Yes. Wazuie uporaji ambao sasa unaendelea because of this court ruling. Yes. And the new administrator, you have a task. Ukiingia hapa, tafuta workers, tafuta farmers, tafuta creditors, kaa nao. Na serikali ya nchi ya Kenya, you must give instruments of guarantee to all creditors ya kwamba huyu new admin anapokuja ataangalia maslahi.
Watu walikuja akawaambia watu wa apply kazi, lakini kazi yenye anataka watu wa apply hakusema ni kazi gani. Kwa maana kama mtu anataka usecretary, mtu anataka kuwa clerk, mtu anataka kuwa mechanic, inatakana aseme nataka hao watu, lakini yeye anaambia tu watu muapply kazi. Na kazi tena ikiwa mtu akiapply kazi inatakana iende kwa HR office ama kwa agent wa HR. Inakuwaje Kenya mzima na vile tumeishi kazi ya Sarrai wana apply through the security kwa gate. Security ndio anachukua makaratasi za watu.
And now today, we don't know whether that factory can run today if it's started. And I wish to speak to the new administrator coming on board that he needs to insist that this factory is tested and ensures that every process, every stage is running so that he takes over and do what he can to resume operations.